Lakini si kana kwamba kuna ardhi, kipande cha ardhi watapora. Hakipo. Hakuna kipande cha ardhi watapora. Mimi mtumishi wa Mungu nasema kwa neno la Mungu, Wazanzibari, Wazanzibari, Wazanzibari wasijaribu kutumia nafasi hii kutaka tukosane sana. Narudia tena, mimi kama mtumishi wa Mungu nasema hivi, Wazanzibari wasitumie nafasi hii kutaka tukosane sana. Sisi ni wamoja, tubaki wamoja, ila kwenye haki. Wasitumie nafasi hii kutaka tukosane sana. Wanaweza wakaja kuwa kisiwa, kisiwa kweli, yaani mpaka kuiona nchi kavu hiyo, wewe nenda mpaka ukapitie Mombasa. Kuja bara tu kwenye bara, nenda kapitie Mombasa, nenda kapitie Msumbiji, ndio utaiona bara. Wanaweza wakaja kuwa kisiwani, kisiwani kabisa. Tusikosane, hapana, tusikosane. Wasitumie nafasi hii kutafuta mbinu zote za kwamba ngoja hawa jamaa tukosane nao sana. Wanaweza kuja kwa kisiwa, kikawa kisiwa kweli kweli, yaani kitu kuvuka kutoka hapa kwenda pale na kutoka pale kuja huku ikawa shughuli. Sababu hata ukisema sijui mtatoa vitu kuleta pale, mtauzia watu wangapi pale? Yaani ya kwamba kuna vitu mnatoa pale vinavuka ng'ambo. Vyakula na dunia na maisha yatatokea tu kwenda mnakotaka. Inaweza kuwa vigumu sana. Mimi naongea kama mtu wa Mungu. Naongea wasijichochee kama sisi ni Waislamu. Uislamu wenyewe fake huo, kwa sababu Uislamu wenyewe hauko hivyo. Sisi raha yetu ni watu tunaowaita makafiri kulia, kuumia, kufa. Wasifikirie hayo. Wasifikirie hayo. Huo Uislamu wa kipumbavu unawaponza. Kwa sababu kuna Waislamu fulani ambao huenda hata wapo na wengine watanisikiliza. Yaani Waislamu fulani wanasema wanaona kulia kwa wanaowaita makafiri, kuumia ni ibada, yani hiyo ni ushindi kwao. Wasifikirie hayo. Wasifikirie, wasifikirie. Mtu ni zaidi ya dini. Mtu ni zaidi ya dini. Na dini iliyo safi ni ile inayojali mwingine asiumie. Hiyo ndo dini. Hii nyingine hii ya kusema kuumia kwa mwingine ni ushindi wa dini yako, huo ni upumbavu, huo ni ushetani, huo ni umavi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naonya wasijisahau. Wasijisahau. Ikawa vitu. Sasa nimeona watu wamerundikana mahakamani jana. Wamerundikana mahakamani. Wamepewa notisi waondoke. Eneo ambalo wapo miaka na mikaka. Ndipo wanawaambia hata kama ili eneo alipewa kuwa mali yake, alipewa. Lakini tumeshakaa muda ambao sheria inataka tukikaa muda kama huu eneo inakuwa letu. Wajaribu wapite huku na kule, wanaambia hamna, mali ya Zanzibar. Mali ya Zanzibar ndo mipaka ilipopita, au kuna mtu alimpa mwenzie. Sasa nchi hii haina rais ambaye anaweza akaja akamuita rafiki yake aliyekokota akamgawia kipande na akammilikisha kiwe cha nchi yake. Haina sheria hiyo. Anaweza akampangisha, anaweza akamkodishia, sio kummilikishia kiwe cha nchi yake.